Habari gani mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Media. Mimi naitwa Uncle 5 mwenyewe hapa. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu. Na wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza unatembea channel yetu hii, basi nenda hapo alipoweka hiyo alama kengele, bonyeza ili uweze kupata notification na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Mimi pia unaweza kunifuatilia kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, mtandao Facebook, mtandao X, bila kusahau kule Twitter kwa jina la Uncle 5_5. Naam, leo nakuletea story kuhusiana na mwimbaji mkubwa kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania, Fanuel Sedekia. Hii ni simulizi, ni takriban ya miaka 14 tangu Wakristo na Watanzania kwa ujumla wapate pigo la kuondokewa na nguli wa Injili ndugu Fanuel Sedekia. Leo nimekuletea makala ya kusisimua iliyochapishwa Januari 16 na mmoja wa wanafamilia wa Sayuni juu ya kifo cha mpendwa Fanuel Sedekia. Kabla ya kuendelea, nitaanza na moja ya vitu ambavyo unatakiwa ufahamu kuhusiana na Fanuel Sedekia. Ngoja sasa nikujuze. Jina la Bwana litukuzwe milele na milele, na tena utukuzwe yeye ambaye anatuwezea mema kuliko yeye sisi tuwezavyo. Ndugu wanafamilia, popote pale mlipo, nadhani wote mnakumbuka msiba tulioupata kwa kutwaliwa kwa ndugu yetu Fanuel Sedekia akiwa kule katika nchi ya baba zetu Israeli. Mimi nilifuatilia tukio lile na kuhudhuria ibada ya kuaga mwili wake hapa Arusha, ila nilishindwa kuwaletea habari hizi kwa kuwa muda haukuwa mkubwa sana, nilibanwa sana na mambo, ila nimezileta leo ili tujikumbushe, ikiwa ni tukio kubwa kabisa katika mwezi huu. Kama wengi tulivyojua, ndugu yetu huyu alifariki akiwa katika safari muhimu sana ya kiroho kule Israeli, akiwa pamoja na timu ya wahudumu ya maana ya walimu Christopher Mwakasege. Siku hiyo ya kuaga mwili wake na mazishi Januari 10, tulikuwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, na watu walikuwa ni wengi kiasi ambacho hakikutegemewa. Mwili wake uliingizwa uwanjani ukiwa umebebwa kwenye gari na gari lingine lilikuwa likifuata nyuma yake likiwapa spika kubwa, huku akiwa ameweka ule wimbo wa Bwana ametoa na Bwana ametoa aliyowimba Sedekia. Kwenye hii ilikuwa ni baada ya kuwasili jana yake kwa ndege kutoka Israeli, ambapo mamia ya wakazi wa Arusha walijipanga pembeni mwa barabara ya Moshi Arusha, huku wakiutazama msafara uliokuwa na mwili wake uliopanga magari yasiyopungua 100, na wengine walikwenda hadi hospitali ya mkoa wa Arusha na walisikika kipiga mayowe na vilio walipoona jeneza lake mara baada ya kuingia. Alipokelewa kwa utulivu na timu ya waimbaji wa muziki wa Injili kutoka Dar es Salaam na maeneo mbalimbali kadri walivyoweza kuona katika picha. Baada ya hapo, watu mbalimbali walipewa nafasi ya kuzungumza kwa ufupi namna alivyomfahamu Sedekia. Na hapa kwa ufupi nataka nieleze kile alichosema Mwalimu Mwakasege. Mwalimu alieleza namna alivyoondoka na Sedekia hapa uwanja wa ndege Arusha, ya kuwa alikuwa amemaliza kutumia dozi ya malaria iliyomsumbua muda kidogo, na kuwa alisema yuko okay. Basi safari ilianza, waliondoka hadi Israeli walipoanza kutembea maeneo muhimu ya kibiblia huko, na baada ya siku chache Sedekia alionekana kuwa mdhaifu na alisema hali yake si nzuri sana. Baadaye waliamua kumpeleka hospitali. Walishauriwa na madaktari akiambatana naye na daktari aliyekuwa naye safarini pia. Baada ya uchunguzi ilifahamika kuwa anasumbuliwa na sukari na pia na homa ya mapafu, kwa kitaalamu inaitwa pneumonia. Hivyo akalazwa katika hospitali ile ya Polia. Mwakasege aliendelea kusema kuwa kabla ya Sedekia kuugua alitembea kanisa moja huko Israeli, na Sedekia alikuwa anakwenda na kinanda chake, japokuwa ilikuwa ni safari ya mafundisho ya ndoa. Hivyo alikitoa kinanda chake na akapewa nafasi ya kuimba. Aliimba ule wimbo Bwana Mungu na shangaa kabisa, Tenza Rohoni, wimbo namba 114. Na huo ndio ulikuwa wimbo wa mwisho wa Sedekia kuimba upande huu, kwani upande ule mwingine bado anaimba. Mwalimu aliendelea kueleza namna Sedekia alivyougua muda wa safari yao alipokwisha, ilibidi Mwalimu Mwakasege abaki Israeli kumuuguza Sedekia na wengine kurudi nyumbani, yani nchini Tanzania.
Alieleza kuwa madaktari walijitahidi kurekebisha hali ya sukari yake iliyokuwa juu sana na mapafu yake, lakini alipoteza fahamu na kupata tena fahamu hadi uimbaji wake ulipohamishiwa mbinguni. Katika ibada ile iliyohudhuriwa na watu wengi kuliko hata anapokuja rais wa nchi yetu huko Arusha, ilijawa na watu wa rika zote na watu kutoka nchi mbalimbali. Mbunge mmoja alieleza pia namna alivyomfahamu Sedekia, na Mkenya mmoja aishie Norway alieleza namna alivyokuwa amepanga kwenda kupeleka Injili katika nchi zaidi ya 5 barani Afrika akiwa na Sedekia, na kwamba aliwaambia anakwenda Israeli na akirudi ndio wataanza safari hizo. Ilifahamika kuwa Sedekia alikuwa na maono makubwa sana kwa injili ya huduma yake kumtukuza Mungu huko mbeleni. Alikuwa na mpango wa kufungua studio yake ya mziki ya injili, jambo ambalo wote waliokuwepo siku ile waliazimia kuwa maono haya yasimamiwe na mke wake hadi studio ijengwe. Tukio hili walisikiliza waimbaji waimbe katika roho kama alivyofanya Sedekia, na pia umoja kati yao ulisisitizwa sana, jambo ambalo lilionekana kuanza kukua katika msiba ule. Muda wote wa tukio hili kwaya pamoja Mass Choir ilikuwa ikiimba nyimbo mbalimbali alizoziimba Sedekia, lakini wimbo wa Nimemwona Bwana uliimbwa sana. Tulipewa nafasi ya kutoa michango yetu kwa upendo kama sehemu ya kusema pole kwa familia. Kumaliza mazungumzo yake, Mwalimu Sedekia alianza kwa kumshukuru Mungu kwa kumpa neema ya kuwa na Sedekia katika siku zake za mwishoni, kwani waliohudumu ni wengi, lakini Mungu alipenda siku za mwisho wake awe na Mwakasege, na kuwashukuru wengine wote. Alizungumza zaidi na kusema kuwa hakuna awezaye kuyapindisha mapenzi ya Mungu, na ya kuwa mawazo ya Mungu yapo juu sana kuliko mawazo yetu sisi wanadamu. Ni nani anayejua kuwa uimbaji wa Sedekia sasa unatakiwa zaidi mbinguni na Mungu kuliko hapa duniani? Mwalimu Mwakasege alituonya ya kuwa Mungu anaendelea kuwa Mungu hata kama hakujibu tuliyoyataka. Hivyo usivunjike moyo, heshima yake ndani ya moyo wako, mwache endelee kuwa Mungu daima. Japokuwa Sedekia aliombewa nchi nzima ili asife, lakini yeye Mungu anajua zaidi yetu. Alimalizia kwa kutusihi wote tulioguswa na msiba huu, kila mtu ajitulize, ajiulize maswali matatu apate jibu lake. Hii ni nukuu. Kwanza, jiulize, ukifa unataka ukumbukwe kwa njia ipi? Baadaye akauliza swali la pili, baada ya kifo zipo sehemu mbili tu za kwenda, mbinguni au jehanamu. Je, ukifa unataka uende wapi? Swali la tatu alisema Mwakasege, je, Kristo akirudi leo anavyonyakua, je, wewe utabaki au utaenda? Mwisho wa kunukuu. Mwishoni ilitoa nafasi ya watu wote kupita katika mstari kwenda kutoa heshima za mwisho kwa mwili wake. Watu walijipanga kwenye mistari iliyoanza mwanzo hadi mwisho wa uwanja, lakini watu hawakukata tamaa hata kidogo. Tulijipanga na kuanza zoezi hili ambalo halikuweza kufanikiwa, kwani baadhi ya watu walishindwa kujizuia kwa vilio na kufanya alikuwa ngumu, alilopelekea zoezi hili kusitishwa na mwili wake kuchukuliwa na kupelekwa kuzikwa. Ile siku ya mwisho wote tuliookoka tutanyakuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo, na tunaambiwa kuwa tutakutana wote ng'ambo ya mto, kama maneno ya ule wimbo Shall we gather at the river, atuonane tena mtoni. Tutakumbatiana na waliookolewa na vizazi vyetu, kisha tutaungana pamoja na tutakaribishwa kuingia katika karamu iliyoandaliwa katika ule mji wa Yerusalemu pamoja na ambao sasa tupo tayari kwa ajili yetu. Tuliookoka wote tusife moyo, Sedekia yupo na Bwana, na uzuri mmoja wetu ni kwamba ipo siku tutakutana naye na kukaa naye pamoja na Bwana. Kusema ukweli, sasa yupo anaendelea kumwabudu Mungu huko juu mbinguni kwa Baba yetu. Tushike sana tulicho nacho. Kwa heri kaka Sedekia, katika safari tutakutana pale ng'ambo ya ule mto wa Yordani.
Na mnasikiliza stori hii nzuri ambayo ilikuwa imeandaliwa na George Ratonofo kutokea kule Arusha, na mimi niliyeiwasilisha naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali kupitia YouTube channel yako. Endelea kwa pamoja nami kwa kufuatilia mitandao yetu mbalimbali kwa kusubscribe, kwa kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel.